Phase two is a head count. We also want to call everybody back to the county to see who works for this county, because the stories we are hearing is very, very disturbing. We keep hearing of people in working outside the country, others, wanaendelea na makazi zao, wakiwa wafugaji, wengine tuwasikia, they are different kind of places, yet they are earning salary from the county payroll.
Where immediate action is supposed to be taken, we will take that action. But let's not forget one thing. We must follow due diligence. If somebody is accused of something which is suspected or is alleged to be contrary to the laid down procedures, you don't just wake up and sack them. There is what we call due process.
Zile pending bills nimekuta hapa ni karibu 3 billion. Pending bills zile ziko supposed kulipwa. Na vile nimefanya hiyo nimeweka task force ya kuangalia bills kama kazi ilifanywa na mtu amefanya kazi yake, mimi sina shida na project inaonekana, sina shida. Tutaingia na kwa payment plan nimlipe pesa yake. Nimefanya audit pia ya wafanyikazi na wacha nitulieka biometrics. Unajua watu walikuwa wanacheza, wanaangalia huyu mama na unajua watu walikuwa na mambo mingi sana. Wanasema ati huyu mama hawezi, huyu mama sijui hajasoma. Hakuna hata all opponents wangu wote, hakuna mmoja amesoma kunishinda mimi. Ndio nasemaga don't judge a book by its cover. Nilipoingia hapa wameona mambo ni tofauti. Biometrics nimeweka. Nikaita wafanyikazi wote pale People's Park. Unaweka kidole, you show your thumb and your face. Do you know how many people did not turn up? 560. 560 people did not turn up and they were being paid by the county government of Machakos. Na watu wanapiga kelele huku huku. Wanasema mama nini? Hautakula pesa ya raia bure. Na mimi sitakubali hiyo. Yangu ni kusafisha na maisha iendelee katika kaunti ya Machakos.
Hao ni magavana Wavinya Ndeti kutoka kaunti ya Machakos, Julius Malombe kutoka Kitui na Nathif Jama kutoka Garissa. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, Roba, kuna swala lililotajwa na gavana wa Nyeri kuhusiana na uhuru wa hizi County Public Service Boards ambazo zinasimamia uajiri. Kwa mtazamo wako, wana uhuru kweli wa kutekeleza majukumu yao yaliyoratibiwa kwenye katiba bila kuhitilafiana na wale ambao wanakaa kwa ile tunaita executive?
Itakuwa ni vigumu kuwa huru. Unawezaje kuwa huru kama budget ambayo itakusongesha mbele, itakusaidia kufanya kazi yako, itapeanwa na governor ambaye anakusupervise? Ni sharti, huna budi, ni sharti kufuata yale maagizo atakayefanya yeye. To that extent hawana independence, lakini kwa vipengele vya sheria inasema watakuwa huru, watakuwa ni wenye kuajiri, wenye kuwatunza wafanyakazi kazini na wenye kuwaondoa iwapo itakuwa ni lazima iwe hivyo. Kwa vipengele, kwa mujibu wa sheria ndio, lakini what we call real terms, they have no independence. Tuna experience tukiwa kiwanjani huko kila siku. Kuna siku niliwahi kuwa katika mkutano Public Service Board, nikauliza wapi chair, nikaambiwa governor amemfukuza. Kisheria hapana, alimwambia tu sikutaki asiingie kwa mkutano yote, hata ya union na kila kitu, na hakuna kile ataweza fanya. So ni shida. Kuna sheria inafanyiwa, lazima ifanyiwe ukarabati hapo ili kuweza kuwapatia uhuru. In fact, nataka public outside there Kenya, Wakenya wajue ya kwamba county workers for example hawana haki kwa mambo mengi ambayo walikuwa nayo zamani hata kabla uhuru. Hii union ilikuwa registered 1953 na imekuwa ikinegotiate mambo ya kimshahara, mambo ya kikazi na mambo ya discipline na tabia njema ya kikazi kwa miaka yoyote.
Na walikuwa na uvumilivu sana katika local authorities ambayo hawakuwa na pesa. Wakati huo hakuna pesa inatoka treasury. Kuna council ambaye sasa ni defunct, iko katika vitabu vya serikali ya Kenya, bado wako ya arrears ya 1992. Waliumia. Wakati ugatuzi ulipokuja, tulifikiri ya kwamba hii ni mwanzo ya haki, mwanzo ya kulipiwa ile sacrifice walifanya hayo yote, lakini kumbe it's different. The first one year, the first 2 years, much better. Baadaye we are back. In fact, some counties we are getting worse than former local authorities. And we are all watching. Let me just say something before you put me off. I mean, off camera. One major problem, you hear all governors struggling. The struggle is because wengi, sio wote, wengi wanaangalia vitu from a different perspective. Perspective ni kusema vile wangefaa kuangalia ni kutumia watu wenye ujuzi katika kutekeleza hii kazi. Nimewaambia mara kwa mara, idara ya procurement, chunga, pata mtu ambaye ana ujuzi. Idara ya finance, yule mtu atachunga Public Finance Management Act, pata mtu ana ujuzi. Hata akiwa mkora namna gani, mtu ana ujuzi, anajua kazi itakuwa tofauti.
Lakini akiwa mkora hatafanya kazi sawa.
No, akiwa mkora sasa utakuwa na strengthened counter na audit. Huwezi kumwacha huru vile alivyosema mwenzangu hapa. Na ya tatu, HR. Sasa ukiwa na watu ambaye hawana qualification na kutosha katika hizi idara tatu, you will not function. Na wanawaambia hawataki.
Naam.
Na wanataka lete relative ambaye mtu ambaye anasuana na wewe, ambaye kucontrol yeye itakuwa ni shida, kumtoa, kumwadhibu ni shida. Hiyo ndio shida kubwa wako naye. So they should attack hii kisanga wako ndani, yote inatokana na kutowajibika kwa hiyo idara tatu. Mwisho, sisi tuko tayari kwa what do you call it, ku engage. Kama for example Governor Kahiga, there is one thing ambaye ni mzuri kwa kufanya participation. Wakati kuna kitu kuhusu wafanyakazi, anafanya participation yale
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katibu mkuu wakati mmoja wa walimu.
nafikiri hiyo ndio ilikuwa inatusaidia na inamsaidia pia lakini kwa mambo mengine ana zake pia. Hiyo tutaongea tu pole pole, hatuwezi harakishana, but tunawaomba ugatuzi isiwe kiwango ya chini ya former local authorities vile tulivyoonelea sasa, itakuwa ni vibaya zaidi.
Naam. Poli, kuna jambo ambalo mwakilishi kutoka Kisii alitaja kwamba kuna tatizo mahali ambapo gavana anajua kwamba hii kaunti inahitaji wafanyikazi 20 lakini ana watu 50 ambao lazima wapatie nafasi. Je, kuna tofauti ya wafanyikazi wanaohitajika na wafanyikazi hewa ama ni wale wanaohitajika kulingana na bajeti?
Tuseme ni wale wanahitajika kulingana na bajeti na pia kazi. Kuna structures na kila mtu anajua watu wangapi wanahitajika, especially katika finance ni watu wangapi tutahitaji. In procurement, how many people tutahitaji kufanya kazi ya procurement. So saa zingine sio hata kwa bajeti, labda ni watu wale tunahitaji kutekeleza ile kazi iko kwa kila department. Lakini sasa ile swala ya independence inakuja. How independent are you kuweza kurecruit wale watu tunahitaji kwa kila department? Sasa hiyo itabidi iangaliwe kama tukiangalia ili swala zingine, na labda hata hakuna hao wafanyikazi hewa, labda ni watu wengi tuko nao. Tunatakiwa tufanye upelelezi tujue ni watu wangapi tunahitaji, wako wengi na wangapi, tutawatoa namna gani. Na kama wako na barua za kuajiliwa, tutatumia due process, labda retrenchment, na hiyo itakuwa rahisi juu mtu anafanya kazi, Tunatumia sometimes natural retrenchment well. Tutagoja waretire, labda wanagoja miaka 2, mmoja. Hakuna haja kuanza kufukuza watu wako karibu kuretire, lakini mnatumia retrenchment. Yeah.
Kakai, wakati ambapo tulikuwa mapumzikoni ulikuwa unaongea kuhusiana na tofauti ya aina ya wafanyikazi ambao wameajiriwa, wale ambao wanasemekana ni wafanyikazi hewa, kuna wale ambao si wafanyikazi hewa. Hebu tueleze hiyo tofauti ya wafanyikazi ambao tunawaita wafanyikazi hewa.
Jambo hilo ni jambo la ajabu kidogo, lakini nitalieleza hivi. Kuna wafanyikazi ambao ni hewa. Lazima ieleweke kwamba wako. Hawa ni wafanyikazi ambao ukiwatafuta hautawapata. Lakini wako kwa payroll, wanalipwa. Ukitafuta faili zao hautawapata. Kama vile gavana wa Machakos alivyosema, wakiitwa sasa wafanyiwe hesabu waonekane hawapo. Hao ndio hewa kabisa. Na ndio nilisema kuanzia mwanzo kwamba hawa wafanyikazi hewa waliletwa na watu fulani. Hao watu ndio wanafaa wafuatwe, waulizwe wafanyikazi hawa walipatikana vipi kwenye ile sajili ya wafanyikazi. Pili, kuna wafanyikazi ambapo wamepewa kazi lakini hawana vyeti. Uchunguzi ukifanywa hawana zile certificates zinafaa wawe nazo. Wamepewa kazi kubwa ama ndogo ama gani, lakini hiyo kazi iko na kiwango fulani. Inatakana wale pia waangaliwe, wajulikane kwamba walipata vipi kazi bila kuwa na vyeti vya ile kazi. Hiyo ni kategori ya pili. Kategori ya tatu ni ya Poli ameeleza, ni ile overemployment. Tumesema tunahitaji wafanyikazi 60 na unapata ile idara ina wafanyikazi 120. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo. Lakini jambo ambalo ningependa kusisitiza pia na Bwana Roba ameongelea ni kwamba ikiwa tungependa kuwa na County Service Board ya nguvu, county, idara za county vizuri, lazima tuweze kuajiri professionals. Kama ni HR, tukue na mtu ambaye ni amesomea mambo ya human resource na ni member wa ile inaitwa Institute of Human Resource Management. Kwa hivyo akifanya makosa bado ataadhibiwa na ile professional body yake. Kama ni accountant ama director wa finance, awe member wa ile tunaita Institute of Certified Public Accountants, sababu mimi ni naibu wa mwenyekiti. Akifanya makosa kuna ile recourse kwanza pale kwa professional body. Kama ni mtu wa procurement, tuajiri professionals pale juu. Kule chini hatuwezi sema sana. Tupate mtu wa procurement na ni member wa Kenya Institute of Supplies Management. Kwa hivyo kuna recourse kwanza. Kama ni mambo ya sheria, legal officers, tuandike mtu ambaye ni mwanachama wa chama cha wakili wa Kenya, LSK kwa mfano. Kwa hivyo mlango wa kwanza ni professional bodies na professionals, kwa sababu tukisema tuajiri watu tu.
Za Gavana Mutahi Kahiga ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya maslahi ya wafanyikazi na leba katika baraza la magavana. Na ningependa gavana uweze kutueleza ni kipi kigumu zaidi katika kuhakikisha kwamba hizi County Public Service Board zina uhuru wake na zinatekeleza majukumu yake ipasavyo, na pahali ambapo wanakosea wanaweza kuondolewa. Changamoto inatokea wapi katika kuhakikisha kwamba hizi sheria zinafuatwa ipasavyo?
Shukran Mashirima. Ukweli wa mambo ni kwamba ubinafsi wetu ndio unaotu. Kuna sheria za kutosha katika taifa hili, na ni vizuri tunapopatia bodi kama zile au vitengo vinginevyo ambavyo vinastahili kuwa na uhuru katika maamuzi vikaachiliwa kufanya vile pasipo kuingiliwa kwa njia zozote zile.
Tunapoangalia jinsi serikali zinavyoambatana vizuri na bunge la kaunti, ni kwa sababu bunge la kaunti tayari huwa na kitita cha fedha ambacho kimetengwa kwa kazi ya kaunti. Ingawaje zile zile fedha zinapitia katika hazina ya kaunti, bado tayari zimetengwa kwa kazi. Kwa maana basi bunge litakuwa na uhuru kiasi kwa sababu wana pesa zake. Pia tunapoangalia ni vizuri tu waombe magavana wote wahakikishe kwamba kuna kitu fulani ambacho tunakiita uanzishaji wa wafanyikazi ambao tunaita katika Kiingereza staff establishment. Staff establishment ni mpango ambao unaonyesha kwamba kwa mfano katika kaunti ya Nyeri tunastahili kuwa na madirekta wangapi katika kitengo fulani, katika ofisi fulani. Maana yatuonyesha kwamba tunastahili kuwa na idadi hii, bajeti yetu inatuonyesha tuna pesa hizi, kwa hivyo tunaweza kuajiri idadi hii. Tukifuatilia staff establishment hiyo, hayo mambo ambayo tumesikia kwamba bodi inapewa uhuru ikaajiri watu 20, ikaajiri watu 60, yatakuwa ni makosa makubwa. Kwa sababu bodi yoyote ile haina haki kuajiri wafanyikazi pasipo ruhusa ya wizara. Na ndio unaona kuna kitu ambacho kinaitwa EXCOM, ama ni kamati ambayo ni ambao mwenyekiti ni gavana na wanaoketi katika ile kamati ni mawaziri ambao wanapitia na kupitisha kwamba tunahitaji kuajiri watu fulani, tuna bajeti ya pesa fulani, ndio tunayo, watu wale waajiriwe. Kwa hivyo kile ambacho bodi na uhuru ni kwa mfano, kwa sababu wana bajeti yao, wanaweza wakaketi wakaona kuna haja ya kuajiri katibu secretary mmoja katika ofisi yao. Pengine wanaona kuna haja ya kuajiri mpishi au hiyo hapo tu ndio wana uhuru wa ni tutamwajiri nani, lakini ili wajue watamwajiri nani katika kaunti, lazima uhuru, lazima maelekezo yatoke kwa county secretary ambaye amepewa haki na idhini na bodi la EXCOM. Tunapomalizia ni vizuri tu tuseme kwamba kama nilivyoanza kusema, ubinafsi wetu ndio unatufanya kutenda yale ambayo hayafai. Nimwambie Duba kwamba tunajaribu, na nimesikia ameguzia jambo la madeni yaliyokuwa kule, yaliyokuwa ya manispaa, yalikuwa ya county councils. Tunasubiri na mimi najua anajua kwamba Nyeri tayari imeshaanza kulipa madeni mengine, na mwaka jana tulilipa na tutaendelea kulipa, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa IGRTC ambao ndio inahusika na ugawaji wa kazi na vitengo vilivyo kati ya kaunti na serikali kuu, na bado tunasubiri. Tumepigana vizuri na wamepewa fedha kuweza kukamilisha ile kazi, ndio tukaweza kuachiliwa kufanya kujua tunastahili kulipa nini, tunastahili kuwa na nini pale na penginepo. Na tunapo malizia ni vizuri tuongeleze tuseme kwamba bodi zipewe haki, zipewe uhuru, ziweze kuajiri, lakini zinapopewa uhuru naso zisijipate katika yale mambo tulisema ya ukora, ya kuajiri watu wasiohitimu kulingana na vile walivyo, na ndipo EACC huwa inawafuata sana, hasa wanapofanya makosa yale. Asante sana.
Kabla hujaondoka gavana, ningependa uwaeleze Wakenya hii leo kama kamati ya leba ya baraza la magavana mmechukua hatua gani kuzuia migomo ya wafanyikazi ambao tayari baadhi yao wamesema wanaanza leo, wengine wametoa tu notisi kwamba iwapo wasipolipwa basi wataenda kwenye mgomo. Hatua zipi mmechukua ili kuhakikisha kwamba utendakazi hausimami katika kaunti?
Asante sana. Nafikiria ni jambo linalodhihirika wazi kwamba serikali za kaunti hazijapata pesa kwa miezi 4.
Sasa ni mwezi wa Januari, wa Februari, wa Machi na mwezi huu wa nne hatujapata pesa, makadirio ya fedha ambayo yanastahili kuja katika kaunti. Kwa hivyo tumeweza kuzungumza na wale wafanyikazi na kuwaeleza itakuwa tu ni kazi bure tu sisi hata wao kugoma kwa sababu kaunti hazina pesa. Sisi tunasubiri pesa zitoke kwa hazina ya kitaifa ndipo tuweze kuwalipa. Na basi tunawaomba hasa wale ambao wanahusika na huduma ambazo unajua ni zile za maana, zile ambazo ni za dharura, kwa mfano madaktari na wauguzi. Tunawaomba kwamba ingawaje shida hii iko kubwa na tunaelewa, na sisi kama magavana tuna uchungu mwingi, hasa tunapoona wafanyikazi wetu wanaendelea mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu pasipo na mshahara. Baadhi ya magavana tumezungumza na wameweza kwenda katika mabenki kuchukua maloni, kukopa ndio waweze kuwalipa wafanyikazi, kwa sababu tunawapenda sana wale wafanyikazi wetu. Ombi letu kwao ni kwamba tuendelee kuelewa na tusije tukafanya mambo ambayo mwishowe pengine tutakuja kuyajuta. Kwa mfano, ni vizuri kuwakumbusha madaktari kwamba mnapogoma mgonjwa akafa, hatuna mengine, akifa hatuwezi tukamrejesha uhai. Basi tuwaombe kwamba tatizo hili ni tatizo ambalo limekumba taifa, si makosa ya magavana. Nao magavana tunaomba unapopata pesa kidogo, kwa mfano kama mwezi huu kaunti ya Nyeri iliweza tu kulipa wafanyikazi kitu tunachoita net salaries. Wiki hii tunang'ang'ana kutafuta kutoka kwa pesa ambazo tunaokota humuhumu, tunajaribu kulipa kitu kinaitwa NHIF na vinginevyo. Magavana wanajaribu, tunazungumza na tunaomba wafanyikazi wetu wakaelewa shida zilizoko katika taifa na shida ambazo makaunti yanayo, na tuwajulishe kwamba sisi hatulali tukijafanya juu chini kujaribu kuwa tafutia fedha ndio wakaweza kupata mishahara yao ambao ni haki yao kusema ukweli. Asante Mashirima.
Na Mheshimiwa Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya leba kwenye baraza la magavana, asante sana kwa kuungana nasi kwenye Mwenge wa Kaunti hii leo. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia zaidi maslahi ya wafanyikazi na hili swala la wale ambao tayari wamesema kwamba wataanza mgomo hii leo katika baadhi ya kaunti. Maelezo zaidi kuhusiana na hayo ni katika taarifa zetu za saa 7, lakini kwa sasa napumzika kidogo tu, tarejea na mengi zaidi hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.